Leo tuko kwenye operation ya ukaguzi wa maduka ya pembejeo yanayouza mbegu, kwa lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba zile mbegu zinazouzwa kwa wakulima ni zile ambazo tumezithibitisha ubora na zikakidhi vile viwango vinavyotakiwa kwa mujibu wa kanuni na sheria. Wanunue mbegu kwenye maduka yanayoeleweka, yaliyosajiliwa na TOSCI. Hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, wahakikishe pia wanapata risiti. Kitu cha tatu, wahakikishe kwamba mbegu ina lebo ya ubora ya TOSCI kama nilivyoonyesha hapo. Lakini pia mkulima anaweza akaenda mbali zaidi akakwangua ile mbegu, kwa sababu nimesema ni lebo, ina lebo ya kielektroniki, akajithibitishia kwamba hii mbegu ina ubora. Kwa hiyo mkulima akifuata hatua zote hizo, hata kama litatokea tatizo kule mwishoni, basi ina maana kwamba anaweza akasaidika, na TOSCI wako bega kwa bega kwa ajili ya kusaidia na wakulima ili waweze kupata mbegu bora. Lakini pia nipende kuongeza katika ukaguzi huu, kuna muuzaji mmoja ambaye yuko katika eneo la Mbalizi aliwauzia wakulima mbegu feki. Yule muuzaji wa mbegu tumemfungia duka, tumemnyang'anya kibali cha kuuza mbegu, kwa hiyo hataruhusiwa kufanya biashara ya mbegu tena. Kwa hiyo nipende kutoa onyo kwa wengine pia wanaofanya biashara ya mbegu kuhakikisha kwamba wanafata kanuni na sheria. Pale ambapo utakiuka, sisi kama TOSCI tuna mamlaka ya kukunyang'anya kibali, lakini pia kuhakikisha kwamba haufanyi tena hiyo biashara. Lakini hatuishii hapo, utafikishwa pia kwenye vyombo vya sheria kwa ajili uweze kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria na kanuni.
Tunawashauri wakulima kuchagua mbegu zilizo bora kwa kuwa zimekaguliwa na maafisa wa TOSCI. Mbegu ziko na lebo, zina lebo za TOSCI Tanzania, kuna zingine zinakuja zikiwa zina lebo ya OECD. Kwa hiyo wanaangalia wakulima kwamba.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.